Yaani kama iko mtu akishikanga tu hivi microphone huko State House, maji inaanza kuonja konyagi. Ni Gachagua. Ni Gachagua. Nakwambia. Guy, umesikia vile ameambia must go.
Hao maaskofu wakisema Bwana asifiwe, tunasema amen haraka. Kasongo akisema Bwana asifiwe, tunafanya nini? Tunangoja kidogo.
We? Kwani 45 days ya Riggy G imeisha ama? Holiday imeisha ama? He, he, he. Hiyo ni episodes ya jana pekee.
Ati wewe ulijilete. Siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa. Ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi,
Moriega. Moriega rĩngĩ. Mwathani agocwo.
Wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize. Si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue, siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship.
Haki Riggy G. Ama ana work from home.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hii, nani mwingine anaweza taka kukuwa na adui kama Gachagua?
Pale tuko saa ile mjumbe yako akiambiwa na Ruto, enda pitisha finance bill. Yethisa. Yethisa. Si ndio? Akiambiwa hii finance bill itasaidia Kenya, akipatiwa asome, anapindua karatasi, anasoma upside down. Kwa hivyo watu ya Othaya na watu ya Nyeri tumepata hasara kubwa sana. Kwani ni mtu tulikosa amesoma Othaya kweli? Naomba msa
Hata kama ni kukosana yawa. Jamaa ana breathe fire.
Hiyo ni work from home. We?
Kasongo anaambia Riggy G, haukunisaidia kutafuta kura 2022.
Mimi nilikuja hapa nikaomba kura zenu. Mnakumbuka? Mliniona nikiomba kura zenu? Si nilikuja hapa Embu nikaomba kura. Nikakuja hapa kanisani nikaomba kura. Nikawaambia mniombee. Si mkanipatia kura zenu ama? Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea.
So wacha propaganda. Amri jeshi, Riggy G made you president, god damn it.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Nimuona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kura zote za Mount Kenya walikupea 81%. Yenye ilikuwa ni lafri ilikuwa 4.2 million of the votes ulipata zilitoka Mount Kenya. Wale wase wakuchagua juu wewe, walikuchagua juu ya Riggy G. Na sasa anaenda kukufanya one term.
One term, one term, one term, one term. Million.
Kasongo hangaishwa asihangaishwe.
Baiskeli ya kuibiwa. Hana bahati. Na kulala ni Sugoi.
Haya ya salale.
Ati mlikuwa mnasema kina timu ya Rigathi Gachagua hawana agenda. Ni ukweli hawana. Ile moja yenye iko, you must go.
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term. Our term is must go. And must go, must go, and is going and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
Kuna hizi picha zenye Rigathi Gachagua anafanya mikutano pale Wamunyoro. Eh? So wale watu wenye wanamuitanga ati mkabila wanauliza ati mbona hatuoni Waluhya hapo? Mbona hatuoni Wakamba hapo? Rigathi Gachagua alisema atafanya mikutano for 45 good days. Hazijaisha. Hawa ni viongozi wa mlima na viongozi wa Coast. Si mulitaka kujua hawa Mohamed Ali si anataka ugavana Mombasa? Hawa ni viongozi wa Coast na viongozi wa mlima. Cleophas Malala anafanya mikutano na viongozi wa Western. Saa hii Fred Matiang'i anafanya mikutano na viongozi wa Kisii, Nyamira, eh? Anafanya mikutano na wao. Kalonzo Musyoka anafanya mikutano na viongozi wa Ukambani wote. Eh? Akina Charity Ngilu wote wanakuja. Eh? So hizi porojo ationi mkabila ationa anafanya mikutano na watu wake peke yake. Rigathi Gachagua sio mjinga. Unaanza na ground yako. Unaanza na ground yako ndio uende kwa watu wengine. Ameanza na watu wa Coast, ameanza na watu wa mlima. Eh? Watu wa Western wanakuja, watu wa Ukambani wanakuja, watu wa Nairobi wanakuja. Mambo bado, mtulie. Mtulie.
Ni one term. Sijui nani anakuadvise Ruto.
Is publicly known that kiongozi huchaguliwa na Mungu, si ndio? I think Mungu aliforget akatuchagulia the wrong one.
Jesus.
Na kama ni funzo unatupatia ama tulikukosea Saja, please please, tunakuomba msamaha. Tunainama chini, wewe ushushwe juu. Tunainama, wewe ushushwe juu. But the wrong one ulitupatia round hii hatumutaki.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Game over.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.